Ni miongoni mwa wasichana waliowahi kufadhiliwa na shirika la Camfed wakati wa elimu ya sekondari. Shirika hili linajihusisha na kusaidia watoto wanaotokea kwenye mazingira hatarishi ambao kwa namna moja ama nyingine tusingeweza kupata elimu bila kupata msaada wa mahitaji mbalimbali ambayo yametuwezesha kumaliza shule. Mimi nimetokea shule ya sekondari Mikese ambapo ndo nilifadhiliwa na shirika la Camfed wakati wa elimu ya sekondari, na historia yangu kwa ufupi sana ni mtoto wa sita kati ya watoto saba. Baba yangu alifariki nikiwa na umri wa miaka 3, na hivyo tuliweza kulelewa na mama yetu tu, ambapo pia mama yangu ni mlemavu wa mguu, ulemavu ambao alizaliwa nao. Kwa hiyo mama yangu alifanikiwa kunisomesha wakati wa elimu ya msingi, lakini asingeweza kumudu mahitaji ya gharama za sekondari. Lakini kupitia shirika la Camfed, nashukuru uongozi wangu, serikali ngazi ya kijiji na kata waliweza kunibainisha na kuweza kuniingiza kwenye hili shirika ili niweze kupata ufadhili, na niweza kupata ufadhili wa mahitaji yangu mbalimbali na kuweza kumaliza elimu ya kidato cha nne. Kwa sasa ninajishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali, lakini pia ni mkulima. Kwa mwaka huu tu nilifanikiwa kulima eka 10 kata ya Mikese, lakini pia nafanya biashara, namiliki pikipiki saba, ambapo pia nimeajiri vijana wenye familia ambao wanaweza kujiingizia kipato kupitia biashara hizo. Kwa hiyo vijana hao wanaweza pia kusaidia watoto wengine wa kike na wa kiume katika kumudu mahitaji yao ya kuhakikisha kwamba sisi kama watoto wa kike tunaweza kupata elimu. Lakini pia kupitia shirika la Camfed nimeweza kuwa afisa miradi ya Camfed wilaya ya Morogoro, ambapo nasaidia watoto wengine ambao wanatokea kwenye mazingira hatarishi kama ambavyo nimetokea mimi na kuweza kupata ufadhili na kuendelea na masomo yao. Nashukuru serikali kwa kushirikiana na shirika la Camfed kwa kuweza kuleta elimu ya stadi za maisha mashuleni, ambapo imeweza kutusaidia sisi wasichana kuweza kujitambua, kutambua changamoto zetu za maisha ya kila siku, na mwisho wa siku leo hii ninaweza kusimama na kuongea mbele za watu, lakini pia kujitambua, kusaidia watoto wengine na jamii kwa ujumla. Ninaye hapa mbele yangu, nimefurahi kumuona Mheshimiwa Ephraim Simbeye, ni miongoni mwa wanafunzi wangu ambao nimewawezesha elimu ya stadi za maisha, wakati huo akiwa afisa elimu kwenye wilaya ya Kilombero, wakati huo akiwa mwenyekiti wa kamati ya Camfed wilaya. Niliweza kumpa maelekezo namna gani sisi kama wasichana vijana tunajitolea kwenye shule ambazo tumetokea ili tuweze kuwatia moyo watoto wenzetu vijana, wasichana kwa wavulana, wasivunjike moyo, kama ambavyo tumemwona msichana kutoka kwenye igizo fupi lililopita aweze kusimama na kuweza kutimiza ndoto zetu. Kwa hiyo niseme tu, wakati wetu ni sasa, haki yetu ni maisha yetu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.